Wapenzi watazamaji, sasa hivi there is information that is trending and leaking that Mandera County is now under a very very serious and dangerous situation, ambapo maafisa kutoka nchi ya Somalia ambao ni ALSHABAB are planning to attack this place. Na zaidi ya yote, there is another information that is leaking ya kwamba Nairobi is now planned to be attacked by the ALSHABAB. And on the other side, sasa hivi Mandera County, it has been confirmed that this ALSHABAB sasa hivi wameweza kutake their positions and they are planning to do their work. Je, ni kipi kinaendelea? Some months ago tuliweza kushuhudia and we saw some five chiefs in Mandera County being abducted and arrested by the Somali ALSHABAB, na waliweza kuchukuliwa hadi Somali. After a successful communication with the government, these chiefs were left free and brought back to Kenya. On the other side, tumeweza kushuhudia makambi mengi sana katika kaunti ambazo zipo jirani ya Kenya, ambazo ni Wajir, Mandera, Marsabit na kaunti nyinginezo, zimekuwa attacked for a long time. Vitengo mbalimbali vya polisi, wanajeshi wetu wameweza kuuawa kwa kupigwa mabomu ama baada ya kukabiliana na maafisa hawa ama this ALSHABAB goons. For a long time we have lost their lives. Na zaidi ya yote, this issue have been seen for a long time, not only in Ruto's regime, but also in Uhuru's regime, in Kibaki's regime, in Moi's regime, just to mention a few. But my question remains, this thing or these counties have been the most hotspots for this attack of ALSHABAB. Hizi county hadi serikali imeweza kudeploy the security mpaka makambi yameweza kuwekwa katika eneo hili. Je, what is happening in the Republic of Kenya? And therefore, what is the government doing? Therefore, the government should always ensure that there is high intelligence in these counties to protect the lives of these people, to protect the lives, to protect the business, to protect the families of the people living in Mandera County, Wajir County, Marsabit County, Lamu County, and all those boundaries that are near Somalia. But eventually, we have seen this going and being done, terrorism being done and attacked in Kenya now and then. Je, serikali haielewi kile ambacho inakifanya? And if indeed they are doing their work, how did these people access Kenya? Because they should ensure that there is tight security in these boundaries. Ni mambo ambayo, mtazamaji wangu, yana maswali mengi na yanahitaji majibu ambayo ni vigumu sana kutegua vitendawili kama hivi. Nataka nikupekulie kwenye mwendelezo na mwanzo wa mazungumzo haya ya siku ya leo. Be attentive, kuwa tayari, simama nami, ganda nami, nikufahamishe, nikuarifu yale ambayo yanazidi kujiri katika taifa la 254. And thank you for the great support that you are still granting this platform. And if it is for the first time you are watching our videos and episodes, kindly share, like, comment and remember to subscribe and put that notification bell, ndiposa tutapokuletea taarifa kama hizi siku zote unakuwa wa kwanza kuzipata na kuzipokea. Hujambo na karibu. Ni kubaya. Sasa hivi taifa la Kenya, mtazamaji wangu, lipo katika hali ya hatari ya kuwa attacked by the ALSHABAB, especially the Mandera County. Mtazamaji wangu, mambo haya yamekuwa yakishuhudiwa katika taifa la Kenya, but from my analysis today, I want to confirm to Kenyans and I want to prove that huenda serikali na baadhi ya viongozi wanajua kile ambacho wanafanya. The attacks that have been witnessed in Kenya, it is a business between the government and this ALSHABAB, because, mtazamaji wangu, hakuna vile these counties mtu anaweza toka katika nchi ya Somalia na kuja hadi Nairobi Westgate to attack without the government knowing, without the government officials knowing, kwa sababu mtu hawezi safiri na bangi kutoka kaunti moja hadi nyingine kabla hajashikwa.
And how come these people with the bombs, wakiwa na mabunduki na marisasi, they go all the way from Somalia to Kenya? Na zaidi ya yote, if the government knows that this is a very, very hotspot, is a very dangerous hotspot for the attack, why are they not taking the responsibilities? Huenda sasa hivi nimeanza kuamini matamshi na mambo ya Rigathi Gachagua ya kwamba President William Ruto ako na access, he has an access and communication with Al-Shabaab. Akiwa nchini Marekani, Gachagua said that President Ruto aliweza kukutana na viongozi watatu wa Al-Shabaab katika kaunti ya Mandera, ambapo walifanya kikao cha usiku wa manane for more than 2 hours. Na zaidi ya yote, they discussed about business issues. Je, how can a president who is a symbol of national unity, who is a symbol of a Kenyan flag, ambapo anakutana na viongozi wa uhalifu? On the other side, Gachagua claimed that Rais William Samoei Ruto sasa hivi ako na uhusiano na mazungumzo ya ukaribu sana na this Al-Shabaab, ambapo alipeana evidence ya kwamba baada ya five chiefs, sijui kama unakumbuka wakati mmoja five chiefs in Mandera County were arrested and abducted by the Al-Shabaab and they were transferred to Somalia. And President Ruto assured Kenyans that these people were going to be left free and the communication were made between the government and this Al-Shabaab in Somalia. And eventually, these people and these five or these five chiefs were released freely and left free. Jambo ambalo Gachagua alisema ya kwamba the president has a leaked an information, has a very close information concerning these people. And on the other side, Gachagua claimed that the president himself is right now giving identification cards, yani vipande ama IDs, to Al-Shabaab or to Somalians residents in Kenya, ambao sasa hivi anaendelea kuwapanga na kuwasafirisha katika mataifa ya nje. And that is why we saw the government threatening Rigathi Gachagua immediately after arriving in Kenya from USA. At Jomo Kenyatta International Airport, the government declared that they were going to arrest this man immediately. Ambapo tuliweza kusubiria swala hili nzima, but Gachagua seemed to be stubborn and very, very strong concerning this issue, and he was never threatened. Instead he said, siku ambayo angewasili nchini Kenya, he was going to announce the flight day, time, or the flight number, the time, and the arrival time and the date. And of course he did so. Alipofika nchini Kenya tulisubiri kuona kile ambacho serikali ingemfanyia, but until today Gachagua has never been arrested. He has never been shut down. He has been seen doing his normal duties. He has been seen anafanya biashara zake, anafanya kampeni zake kama kawaida, na serikali haijawahi kumkamata. Reason behind, huenda this man knows what he's doing and whatever he's talking is true. And that is why the government is fearing to arrest this man. And if he is going to be arrested, he is going to leak more information concerning the government. Je, wazo lako ni lipi kuhusiana na mambo haya? Toa maoni yako na wazo lako hapo kwenye comment section. Thank you for watching our videos and let's meet in our next episode.